You. Thank you, thank you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Oh. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Aha. Wengine hawakusherehekea Christmas, wengine walisherehekea, wengine walikula mpaka wakawacha, si ndio? Wengine wakala mpaka wakakimbia, wengine bahati mbaya wakapata bahati mbaya wakapata ile kitu inaitwa mashendea. Pole kama ulipata hiyo bahati mbaya, huwa inatokea sometimes, na si kila mtu anajua kupika kila wakati. Hata wale wapishi ambao ni hodari hupata hizo shida. Sishangae hata State House kukapikwa chakula na kikaungua, si ni kweli? Maana anayepika ni mwanadamu. Kwa hivyo kama ulibahatika chakula chako kikaungua ama kakosa kuiva, bahati mbaya, usilaumu mtu, shukuru Mungu kwa sababu yalitokea haya na hayana budi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hope we are ready, we are going, si ndio? Haleluya. Tunataka kusikia ujumbe na ni ujumbe wa Bwana ambao ameunena na ni haleluya, na tutaishi tukiutazama huo ujumbe, na tunautazama ili tupate kuishi.
Juu.
Tusipoutazama hatutaweza kuishi.
Wish.
Amen. Krismasi tumesherehekea vizuri, wengine hawakusherehekea bahati mbaya, wengine wamekufa, wengine saa hii ndio wanakufa, lakini walisherehekea. Wengine wakakula pombe ama ni kunywa, wakaanguka wakafa, wengine wakapata ajali. Lakini wewe Mungu amekuhifadhi, amekupa fursa ya kuwa hapa wakati huu, ama umeiona siku ya leo. Ni vizuri usikie kutoka kwa Mungu kwamba anasikiaje. Amen. Hii ndiyo Jumapili ya 52 ya mwaka huu. Mwaka mmoja unakuanga, mwaka mzima huwa unakuwa na Jumapili 52 mwaka mmoja. Siku ni 360. Mbona hamuongei? Siku huwa ni ngapi kwa mwaka?
366. 366.
Hebu ongeeni Kiswahili, wacheni kujifanya wazungu. Na nikiuliza what is noise, mnainamia chini. Aha. Kiswahili mwaka una siku ngapi? 360. Lakini kuna kitu kingine wanaongezeanga hapo mbele, wanasemaje?
Leap year.
Kobe
Leap
o karobo.
year.
Eh?
After 4 years we have leap year.
Robo.
Hiyo robo inaenda mpaka 4 times. Inakuwa 66.
Aha. O inakuwa 66.
Yeah, so like this we are 365, so next year it will be 366. In account after every 4 years.
Aha. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ni vile ambavyo ilivyo kulingana na usomi na wale wamesoma kuhusu axis, orbit, si mnaelewa hizo vitu, si ndio? Eh?
Yes.
Geography ni hivyo? Ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa hizo ni muhimu na saa ingine pia inakuwa si muhimu kwa wale ambao hawakusoma na wale wamesoma pia, wengine wamesoma wakatupa vitabu, si muhimu pia saa ingine, lakini kwa wakati mwingine pia ni muhimu. Amen. Na aka kakota kanatokea vipi?
The
Aka kakota kanatokea vipi? Nataka tuelewe kwamba tulisherehekea Christmas, lakini Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, hakuzaliwa. Ukisoma katika maandiko inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya uitwao Nazareti kwa mwanamwali bikira ambaye ni Mariamu aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na iliposema namna hiyo, ilikuwa ni mwezi wa sita. Kalenda ya wakati ule ilikuwa
rudi nyuma.
ikihesabu Twende pamoja, ilikuwa kihesabu namna gani?
Rudi nyuma.
Ilikuwa kihesabu hivi ama hivi?
Kurudi nyuma.
Ilikuwa kihesabu namna gani? Reverse. Tunaelewana? I want us to be very keen. Kalenda ya wakati ule ilikuwa ihesabu kama leo, leo tarehe ngapi? 20 na ngapi? Na 8, sio? Kesho itakuwa tarehe ngapi? 29. Sasa ingelikuwa ni miaka hiyo, leo ni tarehe 28, kesho ingelikuwa tarehe ngapi? 27. Hivyo ndio vile ilikuwa. So, nataka tuelewe ya kwamba maandiko vile anaongea yanaongea ukweli, lakini haijaelezewa kuhusu Yesu alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani, isipokuwa walikuwa wakihesabu wakirudi
Nyuma.
Nyuma nyuma. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiongea na Yupi hapa, nikawaambia kulingana na mtazamo wangu ni kwamba ni kama jua lilikuwa likitoka wapi huku likienda wapi? Tuangalie vizuri, ni kama jua lilikuwa likitoka wapi? Likitoka huku likienda huku, lakini ikashangaza. Na huu ujumbe na kuelezea topic yake ni mwaka mpya. Nataka uandike mwaka mpya. Topic andika ni new year. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati iliendelea namna hiyo, zile siku zikaja zikaanza kuwa fupi. Siku moja ikawa ni fupi sana, siku ingine inakuwa ni fupi sana. Ilipoanza tarehe 21, tunaelewana vizuri? Tarehe 20 kulingana na kalenda yetu, lakini kalenda ya wakati ule ni kama ilikuwa tarehe 29 kurudi reverse. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Tarehe 29 siku zikaanza kuwa fupi, zikaanza kuwa fupi, zikaendelea kuwa fupi. So siku moja jua ni kama lilitoka likaja. Lilipokuwa limefika mahali fulani, ni kama saa 4, jua likasimama, alafu jua likarudi. Tunaelewana? Wakati wa miaka ile watu walikuwa wakiabudu mungu wa jua. Mungu wao alikuwa ni sun god. Their god was sun. So hilo jua lilikuwa likitoka, ndio wanaona mungu wao ametokezea, sasa ni wamwabudu. Na wakati jua lilichomoza likafika mahali kama saa 4 pale saa 10, alafu likarudi tena likaenda kuzama, lilikawia kwanza kwa muda pale ili lirudi tena. Ni historia ambao watu wengi walishangaa, na wakati ule ndio watu walienda msituni haraka, wakakata miti, wakakata matawi, wakakata miba, wakakata matawi ambayo yalikuwa yako mororo, kama pengine tuseme ni boga, maana ilikuwa unaweza kuibend. Tunaelewana? Wakalete nyumbani, wakaifunga vizuri, alafu wakachukua ingine wakaisimamisha, wakaigonga misumari, ikawa na kitu ya kudhibiti kwamba isianguke, alafu wakaipamba, wakaiweka kizungu inaitwa silver and gold. Hizi vitu nakwambia ziko kwa Bible na utazisoma sasa hivi. They are in the Bible. Usiniulize pastor zimeandikwa wapi, maana utasoma sasa hivi mwenyewe. Si vitu nabuni, ni vitu viko katika maandiko. That's why tunaambiwa neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yetu. Bwana asifiwe. Nao wakalete miti ingine wakasimamisha, wakaigonga vizuri misumari, ikawa haiwezi anguka, wakaipamba na vitu kama dhahabu na kizungu anasema silver and gold. Wakati huo walipoipamba wakawa Zile vitu zikimulikwa ni moto ambao wamewasha, zinafanya kama kuwaka. Ndio sasa wakati huo, maana waliona Mungu wao ametokezea kisha akarudi, wakachukua wakatengeneza hiyo kitu ya round, wakaweka hizo vitu ambavyo vinang'arang'ara, alafu huo mti ambao unasimama na una hizo vitu za kung'arang'ara, wakati ule mwangaza wameweka wa moto ambao wamewasha, ikawa inafanya namna hii. So Mungu wao akawa sasa wanamwabudu, wamefanya ile mti ni kama ndio jua, ni kama ndiye Mungu wao. Sasa wanamwabudu, maana ametokezea kisha akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule kulikuwa na watu wametoka ili asubuhi wakachunge mifugo. Tukisoma maandiko tunaona kwamba kuna watu ambao walikuwa ni wachungaji. Biblia ya Kiswahili inawaita mamajusi, Biblia ya Kizungu inawaita the wise men. Mimi nashangaa kwa nini Biblia ya Kizungu inawaita the wise men, lakini kwa Kiswahili ni mamajusi. Mamajusi inamaanisha nini? Ni wanaume wenye hekima ama ni watu wenye hekima? Okay, iite vile utakavyoita, lakini kwa Kizungu inaitaje? Wise men. Wakati ule walikuwa wakichunga wanyama wao. Jua liliporudi, ikawa sasa ni kama wameshikwa na giza huko msituni. Na ilipofika wakati ukatoka ile nyota ya mashariki, wakaifuata mpaka pale walipoifuata ikafika, ndio wakaambiwa sasa hapa ndipo mfalme wa ulimwengu amezaliwa. Wakaingia wakamkuta Mariamu na mwanawe kifungua mimba na Yusufu, wakakaa pale, wakafungua hazina zao, wakatoa uvumba, tunu na manemane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule unaweza shangaa kwa nini walikuwa wanachunga kondoo zao kwa zamu usiku. Ilikuwa ni kwa sababu jua lilichomoza alafu likarudi. Iliporudi ikawapata hiyo time ambayo ilikuwa ndio saa 6, alafu jua likachomoza kule, ikaanza kuhesabu tena tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, ikaendelea namna hiyo. Amen. Tuangalie kitabu cha Yeremia. Yeremia chapter 10. Yeremia chapter 10 inasemaje? Verse 1. Jeremiah chapter 10 verse 1. Nasema hivi: enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Verse 2. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa. Tuelewane hapa. Msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Bwana asifiwe. Ishara za mbinguni watu huzishangaa sana, na ilipotokea namna hiyo, watu walishtuka, watu wakashangaa, watu wakashtuka. Na wakati ule kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Constantine. Constantine alimpokea Yesu, akamkubali Yesu, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa sababu yeye alikuwa ndiye mfalme wa Roman, ambao sasa ndio Roman Catholic. Wakati huo huyo mfalme alipenda sana wa Roma na hakupenda kuwakosesha. Akapenda kuwaambia kwamba hii siku ambayo tulianza kuhesabu moja ndio siku ambayo Yesu alizaliwa. Ndio ikahesabu tarehe 25 Disemba. Ili hali hawa watu ambao ni wa Roman walikuwa ni watu ambao ni mapagani, Walikuwa hawaabudu Mungu wa kweli, walikuwa wakiabudu Mungu ambaye ni jua, na ule Mungu ambao ni jua, ilikuwa ni ngumu yeye kuwa convince kwamba waache kuabudu Mungu wa jua, waanze kuabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Akawaambia sasa, hii ndio siku ile ambayo mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alizaliwa. Akajaribu kugeuza the word sun ambayo ni jua to the word son ambaye ni mtoto. Ndio wakaanza kuwa na ibada ya mass ambayo ndio inaitwa Christmas. Christmas inamaanisha kusanyiko kubwa, umati wa Wakristo, lakini watu wakaweka Xmas kwamba hakuna kusanyiko la watu wa Kristo. Hii mbili imechanganya watu wengi, hawajui maana ya Christmas na Xmas. Xmas ni kwamba Yesu hakuzaliwa. Christmas inamaanisha Yesu alizaliwa na kuna kusanyiko la watakatifu ambao ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie verse 3. Verse 3 inasemaje? Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana wacha nirudie kuanzia verse 1 ili upate ule mchakato, waitwa mchakato. Enyi nyumba ya Israeli ambao ni nyinyi wa Kristo, lisikieni neno waambialo Bwana. Verse 2. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Verse 3. Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja, sema mtu mmoja, sema mtu mmoja. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka. Unasikia? Kisha angalia verse 4 inasemaje? Verse 4 inasemaje? Huupamba kwa fedha na nini? Dhahabu. Hiyo ndio nilikuwa nawaambia inaitwa silver and Biblia ya Kizungu inasemaje?
Gold.
Nani hapo na Bible ya Kizungu?
They deck it with silver and with gold.
Good. Ndio hiyo ule mti ambao unaitwa Christmas tree ilianzia huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi vitu ziko katika maandiko. Watu walienda wakachukua hiyo miti wakaipamba, wakaiweka hizo vitu za kung'arang'ara. So ikipigwa ni mwangaza wa ile jiko wanawasha ama vile vyetezo zinang'arang'ara. Ndio hiyo inaitwa jingle bells, jingle. Sasa ni hii sasa watu wanaona ni Christmas. Lakini ilikuwa ni sikukuu ya mapagani, watu ambao hawakumwabudu Mungu, watu ambao hawakujua Mungu aliumba mbingu na nchi. So ikageuzwa ikawa siku ya kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu. Na yule mfalme Konstantini ambaye alimpokea Yesu, lakini sasa akashindwa, anawageuzaje Warumi mpaka wawe watamkubali Yesu? Wakageuza the word sun. Sun inaandikwaje ya jua? Sun ya jua inaandikwaje?
S-U.
S U. Wakageuza wakaandika S O N. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now we understand where the Christmas tree is coming from. Tunaelewana?
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Christmas tree ilianza wakati huo ya mtu mmoja hodari wa ufundi na wa shoka, akakata, akaigonga misumari, akairembesha, akaiweka hiyo dhahabu pamoja na nini? Simuhitaji. Imetaja nini?
Fedha na dhahabu.
Yes, fedha na dhahabu. Akairemba vizuri, akaitengeneza vizuri. Sasa hiyo watu washasherehekea, lakini wewe wamesherehekea siku ambayo Yesu amezaliwa, eh?
Wamesherehekea siku ya nani? Eh? Tuongee kwa sauti, wamesherehekea siku gani? Mbona hamuongei? Ndio sababu vyakula viliungua. Mbona hamuongei? Mbona mmoja ndiye anaongea? Mlisherehekea siku gani? Simuongee kwa sauti, mmoja ndiye anaongea. Mlisherehekea siku gani? Ya mapagani. Mapagani ni watu gani? Ni watu wasioabudu Mungu, ni watu ambao wanaabudu nini? Jua, not God. Siku hiyo najua wake wengi walikosana na waume zao kwa sababu hakupatiwa pesa ya kwenda kutengeneza nywele saluni. Siku hiyo ndio wanawake wengi walikosana na waume zao kwa sababu hawakununuliwa nguo. Siku hiyo ndio mama alikasirika kwa sababu watoto wake hawakununuliwa nguo. Yule shetani wa jua, wa kuabudu jua, bado yupo anaabudiwa mpaka leo, na ameingia katika akili za watu ikawachanganya, kwa ikawachanganya wakachanganyikiwa. Mungu ambaye ni jua wanageuza, anasema ni mtoto. Sasa mtoto amezaliwa, wewe Yesu ni mtoto kweli. But sasa kizungu kakuchanganya sun ambao ni jua na son ambaye ni, unaona sasa pale mmechanganyikiwa. Haya, sawa, twende tuvuke mwaka mpya. Zile hali umekuwa nazo mwaka huu, yale maisha umeishi mwaka huu, yale maisha unataka uyavuke kuingia mwaka mpya, ukibalance yale maisha umekuwa nayo, je, yanampendeza Mungu? Je, yale maisha umeishi mwaka huu ambao sasa bado kama siku 3 na nusu, je, yamekupendeza wewe? Unaweza jivunia kitu ukasema ni kweli mimi nafurahia mwaka huu kwa sababu nimefanya mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu pia yakanipendeza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu hiki cha Yeremia kiliandikwa mwaka wa 630. Tuelewane vizuri. Kitabu cha Yeremia kiliandikwa mwaka wa 630. Kuanzia hapo mwaka wa 630 kikaandikwa mpaka mwaka wa 580 ndio wakati kilipoandikwa. Jeremiah was a prophet, alikuwa nabii wa Mungu. Na Yeremia aliambiwa na Mungu namna gani? Tuangalie kitabu cha Jeremiah chapter 1 verse 5 inasemaje? Jeremiah chapter 1 verse 5 inasemaje? Aha.
Kabla sijakuumba
Kabla sijakuumba katika
tumbo nalikujua.
Hebu soma taratibu.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Kabla sijakuumba katika tumbo. Kwa hivyo mtoto anaumbiwa ndani ya wapi?
Tumbo.
Alifanya nini? Alimjua. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujaumbwa ndani ya tumbo nilikujua. Ehe.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ehe. Na kabla hujatoka tumboni mwa mamako nalikutakasa, kisha
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Yeremia anaonywa kuhusu Yuda na Israeli, na anaambiwa ya kwamba nilikujua kabla hujaumbwa tumboni mwa mamako, nikakutakasa, kisha nikakutenga. I sanctified you and set you apart for the work of the ministry. Wakati huo ambao Yeremia alikuwa anaandaliwa, alikuwa na uoga kuhusu wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu. Wana wa Israeli walikuwa wanafanya kitu ambacho kinaitwa Idolatry and immorality, vitu ambavyo havikumpendeza Mungu. Na Yeremia alikuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli. Yeremia alikuwa anamtii Mungu, alikuwa anamheshimu Mungu, alikuwa anampenda Mungu kwa moyo wake wote. Yeremia pia alikuwa Mwisraeli na alikuwa anapenda Waisraeli na alipenda sana kabila la Yuda, maana alikuwa yeye ni wa huko. Sasa imagine unapenda watu sana, lakini sasa ujumbe uko na wao kuhusu kile kitakachowapata ni kibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mimi sasa niwe na ujumbe niambiwe ni Mungu, enda uite mama yako na ndugu zako, waambie hivi ndivyo vile Mungu amesema. Lakini ukiangalia chenye umetumwa, ujue watakutandika wewe, watakutandika. Maana wewe unapenda familia yako, lakini sasa kile Mungu ameongea hakiwapendezi, unajua hapa utanyoroshwa. Hivyo ndivyo vile Yeremia alikuwa. Yeremia akatumwa na Mungu kuhusu kichapo kitakachotokea, maumivu yatakayotokea. Bwana asifiwe. Tuangalie hiyo Yeremia chapter 17 verse 9 inasemaje? Jeremiah chapter 17 verse 9 inasemaje?
Nasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Aha. Moyo huwa
mdanganyifu
kuliko vitu vyote. Aha.
una ugonjwa wa kufisha.
Aha.
Nani awezaye kuujua?
Aha.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Ugonjwa wa kufisha ni ugonjwa gani? Hebu tuangaliane hapo, tuelezane. Biblia ya Kizungu inasemaje? Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Wengine nasikia wanasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kuficha, si kuficha. Sasa tuangalie maana. Biblia ya Kizungu inasemaje?
The heart is deceitful above all things,
Above all things,
The heart is deceitful above all things.
and desperately wicked.
Hebu someni Kizungu bwana, au nataka kusoma Kiingereza. Someni kwa sauti.
And desperately wicked.
And desperately corrupted.
Wicked.
Wickedly.
Who can understand it?
Who can know it?
Who can know it? Who can understand it? Only God. Sasa Kiswahili tukiangalia kufisha, kufisha ni kuua. Kufa, kufisha ni kuua. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Unaweza kufanya roho yako ikafa, ukaenda jehanamu kama yule tajiri na Lazaro. Lazaro akafa akapelekwa kifuani kwa Ibrahimu. Tajiri akafa akazikwa. Biblia inasema tajiri akafa akazikwa. Haisemi pia Lazaro alikufa akazikwa. Inasema kwamba tajiri akafa akazikwa, Lazaro akafa akachukuliwa pale kifuani kwa Ibrahimu. Sasa moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kuua. Moyo wa mwanadamu unaweza kuua mwanadamu huyo huyo. Moyo wako unaweza kukuua wewe. Kwa hiyo moyo wako una ugonjwa wa kuua na unaweza kukufisha wewe. Maandiko anasema hakuna ambaye anaweza kujua moyo wa mwanadamu isipokuwa Mungu. Mungu anasema mimi ninaweza kuchunguza na nikaujua. Na ndio sababu alichunguza kwa wana wa Israeli, akagundua kwamba wana wa Israeli wako na tabia za mwilini ambazo ni mbovu. Kulikuwa na uasherati, kulikuwa na anasa katika wana wa Israeli. Sasa angalia Yeremia anampenda Mungu kwa moyo wake wote, alafu na Yeremia ni wa hao wana wa Israeli, ni kabila hilo hilo tena kabila la Wayuda. Ataenda kuwaelezea vipi ya kwamba Mungu anakuja kuwaua?
Isipokuwa pia Mungu alikuwa amejaa huruma kama leo, kama zamani, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alikuwa na huruma kwa wanadamu, bado alikuwa anawapenda, na akamtuma Yeremia ili akawaonye kuhusu ghadhabu itakayokuja katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Sasa angalia, wewe umetumwa kwenu Ruha, angalia umetumwa sasa pale kwenu nyumbani, ukasema kwamba wewe nabii, kuna ABCD ulifanya, sasa itakuwa hivi, na ndugu zako wanakuangalia, na huyo ni baba yako, uone vile utatengeneza supu, utaiva. Yeremia akapenda Waisraeli wenzake, akapenda Wayuda, lakini neno ndio ile ametumwa kuhusu watu wa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo vile ilivyo hata leo. Wacha nikwambie siri ambayo ulikuwa huijui. Kuna dhambi uko nazo umezificha ficha. Kuna dhambi ndogo ndogo ambazo ni mbaya hata kuliko ugonjwa wa ukimwi. Hizo dhambi mimi sitakuficha, kama vile Yeremia aliogopa watu wake wa kwao, akaogopa Waisraeli, akaogopa Wayuda. Mimi nitakwambia wazi, zitakuharibia hata mwaka ujao. Unaona vile umenyamaza, nyamaza hivyo hivyo, nyamaza hivyo hivyo. Mimi ndio naingia sasa, ndio naanza mafundisho sasa. Hizo tabia ulizo nazo zisizompendeza Mungu, hizo tabia ulizo nazo ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo tabia ulio nayo, huo mwenendo ulio nao utakuharibia mwaka unaokuja. Hata tukakuangalia tukakwambia Merry Christmas and prosperous New Year 2026. Tunaongea tu maneno ya bure. Ule ukweli uko ndani yako ya kwamba ule uovu unaofanya wa siri, unaona uonekani ama ujulikani, huo ndio utakaokuwa. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie kikulacho kinguoni mwako, na wewe ndio umekileta. Mmoja alijaribu kusema huo msemo, akasema kikulacho nguoni mwako kiko kulacho. Anajaribu apambane hilo neno liingiane, lakini wacha nikwambie mpendwa, wewe ambiwa yale maneno utakayoambiwa ya kuingia mwaka mpya, tabiriwa yale utakayotabiriwa ya kuingia mwaka mpya, lakini usipotubu hiyo dhambi uliyo nayo ukaingia nayo katika mwaka mpya, wacha nikwambie mwaka wa 2026 utakuwa mbaya kuliko mwaka huu wa 2025. Si unasikia ameni hakuna? Si unasikia ameni hakuna? Nimekuja kukuambia wazi, sijakuja kukuambia ili unichotee. Sasa kuchotea, maana hata nikwambia unichotee hutanichotea. Yaani nikwambie tu waziwazi tukieleweke. Maana Yesu ilifika mahali akawaambia waziwazi ya kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Ilifika mahali akasema waziwazi, akasema kwamba Lazaro amekufa. Lakini pale mwanzo alikuwa anawaambiaje? Lazaro amelala. Wanafunzi wake anamwambia sasa, kama amelala si ataamka? Yesu akasema nitaenda nipate kumwamsha. Wakamuuliza, wewe juzi walitaka kukuua tu, walirusha tu mawe mchana mchana wewe. Yesu akasema anaenda na mchana hawezi jikwaa, lakini anaenda na usiku atajikwaa. Yule anaenda na mchana hawezi kujikwaa kwa sababu nuru ya ulimwengu iko ndani yake na inamwangazia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile ghadhabu uliyoiona mwaka huu, mwaka ujao inaweza kuwa zaidi usipotubu, usipobadilisha mwenendo, usipobadilisha tabia, usipobadilisha mienendo yako. Bwana asifiwe. Unaona vile unachukuliaga Mungu, usipomchukulia vile anatakiwa kuchukuliwa, mwaka ujao utakuwa mbaya zaidi. Unaona mwaka huu yale yamekupata, ni shida zile zimekupata, ni matatizo yaliyokupata. Hata Christmas wengine hata huku sherekea, hata hiyo simania ilikuwa ina mboga. Hiyo Christmas yenyewe hii imepita, mmesherehekea siku ya mapagani. Mwaka ujao unaweza kuwa mbaya zaidi.
Na Yeremia aliogopa kuwaambia Waisraeli na Wayuda kwa sababu yeye alikuwa wa hilo kabila. Mimi leo nakwambia ukweli, hata kama mimi ni Mgiriama mwenzako, nakwambia ukweli, mwaka ujao utakuwa mbaya kushinda huu usipobadilika. Nasisitiza hapa kutokubadilika, maana watu wanataka waingie na tabia zile zile walizokuwa nazo nyuma, zilikuwa zisizompendeza Bwana, ndizo wanaingia nazo, alafu wategemea Mungu akubariki. Ni kweli Mungu ameahidi, na maandiko yanasema ya kwamba lile Mungu ameahidi analijua, anajua ule mwisho, ikiwa bado mwanzo hujaanza, anajua ule mwisho na amekupangia mazuri. Maana Yeremia chapter 29 verse 11 inaongea kitu, inasemaje? Yeremia chapter 29 verse 11 inasemaje? Bwana asifiwe. Jeremiah chapter 29 verse 11 inasema, kwa maana nayajua mawazo ninayo wawazia,
Ninyi,
asema nani?
sema Bwana, ni mawazo ya amani, wala
Eh. Ngoje, ngoje, usiende hapo mbele. Anasemaje hapo mwanzo? Nataka kusikia hapo. Ni nani amesema hayo maneno? Hayo maneno nani ameyasema?
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
ni Mungu
Ni Mungu anaongea hapo. Yeremia anatumika kama mouthpiece. Yeremia anatumika kama chombo. Anasema kwamba Mungu anasema anajua yale anayo wawazia ninyi ni mawazo, ni mawazo ya nini?
ya amani, ya amani, wala si ya
Ehe, alafu wala si ya mabaya.
kuwapa nyinyi tumaini.
Ngoje, kwa maana najua mawazo nawazia ninyi, asema nani?
Bwana.
Bwana. Ni mawazo ya
Imani.
si imani, amani, na wala sio mabaya. Alafu hapo mbele inasemaje? Kuwapa ninyi tumaini la nini?
Tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. God has promised. God has promised every good thing for you, but you cannot receive them while you're in the same thoughts, while you're in the same behavior, while you're in the same movement. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema, anatumia kinywa cha Yeremia, anasema kwa maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Amen. Aha. Anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Mwisho.
Za kwa nini niwaambia namna hiyo?
Mwisho.
Tuangalie verse 10. Verse 10 anasemaje? Verse 10.
Maana Bwana asema,
Maana Bwana asema,
Babeli utakapotimiziwa.
Soma vizuri taratibu. Aha.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70,
Aha. Utakapotimiziwa miaka 70,
nitawajilia ninyi
nitawajilia ninyi
na kulitimiza neno langu jema kwenu.
na kulitimiza neno langu jema kwenu. Itakapotimia miaka 70, inawezekana miaka yako 70 ya shida sasa imeisha. Inawezekana miaka yako 70 ya matatizo sasa inafika kikomo. Bado siku 3 na nusu, bado muda mfupi. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaambia wana wa Israeli, itakapotimia miaka 70 nitatimiza agano langu. Anasema atatimiza agano lake. Kuna mtu amelala hapa anaota. Nasema Mungu amesema miaka yako 70 itakapotimia atatimiza ahadi yake. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana Bwana asema hivi, Babeli Mtakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Bwana alisema atawajilia. Amen. Na sasa Bwana ashatujilia. Sasa Bwana ashatujilia. Sasa Bwana ashatujilia. Bwana ashatujilia sisi. Na yuko hapa. Nasema ameahidi. Kwani hatalitenda? Verse 12 inasemaje?
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba,
nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza.
Nanyi mtanitafuta
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
kuniona, mtakaponitafuta
mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote,
nami nitaonekana kwenu,
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
sema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Amen. Huyo mtoto wako amefungwa ni shetani, anarudishwa. Huyo mtoto wako amefungwa ni shetani, anarudishwa. Huyo mume wako amefungwa ni shetani, anarudishwa. Huyo mke aliyefungwa na shetani anarudishwa. Amesema mkinitafuta kwa mioyo yenu yote. Sio mtafute Mungu kwa moyo nusu, sio utafute Mungu kwa moyo robo, sio utafute Mungu kwa kumpigia. Unajua sisi Wakamba tuna shida. Nimegeuka sasa, nimeingia kwa Wakamba. Wakamba jamaa anatafuta pesa anatia kwa mfuko, halafu anaambia Mungu wakati anaomba, anatafuta Mungu kwa moyo wake na anaamini anatafuta Mungu kwa moyo wake wote. Anaambia Mungu, Mungu ngusa roho yangu, ngusa roho yangu, lakini mfuko usiguse. Ambia Mungu asiguse mfuko wake, aguse roho tena. Anamwambia Bwana niguse tena. Bwana anasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Moyo wako usipate nafasi ya kupumua kashetani kidogo. Moyo wako upate nafasi ya kutafuta Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko anasema ya kwamba uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, ili aliondoe kumbukumbu lao. Lakini macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, wewe ni mwenye haki? Tunaingia mwaka mwingine baada ya muda mfupi, tunaingia mwaka mwingine, tunaingia mwaka mpya, tunabadilisha mwaka, tunaingia katika mwaka mwingine. Lakini huu mwaka tunapoingia, je, utamtafuta Mungu kwa moyo wako wote? Sasa hapo sijui kumesemwa nini, kumesemwa amen ama kumesemaje? Mwingine amesema ndiyo. Ehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya. Amen. Hebu imagine Mungu anasema anajua yale mawazo anayokuwazia. Sasa turudi hapo reverse kidogo. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie tunarudi reverse. Mungu amesemaje? Amesemaje hapo verse 29? Amesema verse 11, sorry. Amesemaje?
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
Ngoje, Mungu amesema anajua mawazo anayotuwazia sisi. Tunaelewana? 2020 2020 anajua mawazo anayotuwazia sisi. Amesema ametupatia haya mawazo mazuri. Anatuwazia tu. Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema tena sana. Simba, imba.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema tena sana.
Ananiwazia mema,
Simba wa Yuda ananiwazia mema tena sana. Lakini Mungu akikuwazia mema, unajua unaweza geuza hayo mema yakawa mabaya. Do you know that things can change? Vitu vichenjaga, vitu vinaweza kuchange. Bwana asifiwe. Unaweza kuwaziwa mema, lakini ukasababisha ukawaziwa mabaya. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kuingia 2026 ni kufumba na kufumbua, si shaka ya nini? Tumeshoga tayari, tushaishoga hiyo 2026 tayari, yaani itakuwa ni kufumba na kufumbua. Sema wale kama niliona walikuwa wamefunga saumu, wamefunga saumu, sasa wanangoja ifika saa 12 alafu ndio wafanye nini? Wafungue. Sasa wanahesabu seconds, bado sekunde 60, 60, 49, ikaenda mpaka 39, 38, 37, ikafika 21, 20, ikafika 5, 4, 3, 2, 1. Na hiyo ngome kama hapo, hiyo kufumba yako inaitwaje? Ni futari, inaweza kwenda kabla haijafika hiyo dakika ama ukafa. So in order for things to happen, you must have peace with the provider. So unasikia nini ni moja? You must make peace with your provider. And God is your provider. He has already provided through the spiritual, because he said he has blessed us with all spiritual blessings. Ephesians chapter 1 verse 3 anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za mbinguni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa na baraka zote za mbinguni. Tumebarikiwa na baraka zote za mbinguni. Bwana asifiwe. Msinikatizie upako tafadhali. Tumebarikiwa na katika wacha ndio ndani. Tumebarikiwa na baraka zote za wapi? Akili zimepotea. Tumebarikiwa na baraka zote za wapi?
Rohoni, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ndani ya nani? Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. So lazima tukubali kukaa ndani ya Kristo, na ndani ya Kristo hakuna uasherati, hakuna wizi, hakuna chuki, hakuna wivu. Amen. Ndani ya Kristo kuna amani. Amen.
Amen.
Ndani ya Kristo kuna furaha. Ndani ya Kristo kuna ushindi. Ndani ya Kristo kuna neema. Ndani ya Kristo kuna kupata kila kitu unachokitaka. Bwana asifiwe. Bali anasema tena, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya nani? Ndani yetu. Sasa hapo nisikize vizuri. Amen. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all we ask. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba ama kuyawaza, lakini kuyatenda hayo ni kazi ya ile nguvu inayofanya kazi ndani yako. Unasikia hiyo imani inakuja kidhaifu dhaifu. Nasema ile nguvu inafanya kazi ndani yako ndio itasababisha baraka zije kwako. Bwana asifiwe. Ni kitabu gani hiyo? Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all we ask. Amen. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, Anasema anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo ama kuyawaza. Amen. Amen. Mungu anasema anatuwazia mema. Bwana anasema anatuwazia mema, lakini maandiko yanatuambia anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo ama kuyawaza. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa kadri ya ile nguvu inatenda kazi ndani yako, ile nguvu inatenda kazi ndani yako ni nguvu gani? Hiyo nguvu ndio itasababisha upate ama ukose, maana 2026 inakuja. Bwana asifiwe. Ni kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani ya nani? Bwana asifiwe. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Ni Philippians 4:20 ama ni ngapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Ile nguvu inatenda kazi ndani yako ndio itasababisha sasa haya ambayo Bwana anakuwazia yatendeke. Haya ambayo Mungu anakuwazia yanapata nafasi kulingana ile nguvu inayofanya kazi ndani yako. Kama ni nguvu ya kipepo inayofanya, utakosa. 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 Utabaki kuangalia watu hivi usema na wanabarikiwa na wanabarikiwa na wanaendelea, lakini wewe huendelei. Kwa nini? Ile nguvu inafanya kazi ndani yako, ile baraka iko pale haiwezi ingia. Ile nguvu iko ndani yako inazuia hiyo baraka isiingie ndani. Bwana asifiwe. Ni nguvu gani inatenda kazi ndani yako? Sasa hii pima yale maisha unayoishi, pima ile life ulionayo. Je, ni mapenzi ya Mungu? Kama si mapenzi ya Mungu, ile nguvu inafanya kazi ndani yako ni ya kipepo, si ya Mungu. Lazima ujipange, ujipime, ujitathmini, ujiangalie ile maisha unaishi, ile hali uliyo nayo. Je, inakufurahisha? Je, unaona kuna hatua? Kama ni maisha mabaya, jua kuna nguvu ambayo si ya Mungu inafanya kazi ndani yako. So Holy Spirit cannot bring anything to manifest in your life. Tutabaki tukiimba hapa, unaweza kufanya. Tuimbe pamoja, unaweza kutenda. Achuna mikono, mambo. Hatugeuze sauti, makubwa.
Unalia nini wewe? Na ile nguvu inafanya kazi ndani yako inazuia mapenzi ya Mungu yasipate nafasi ndani yako.
Ile nguvu iliyo ndani yako, the power that works in you, the spirit you carry. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile nguvu inafanya kazi ndani yako inaweza sababisha ukose ama upate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inaweza sababisha ukose ama upate. Ni nguvu gani? Na kama unataka nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako, lazima kwanza ujikataze tu mabaya kiroho safi. Ujikataze maovu kiroho safi. Ujinyime mabaya. Ujikataze kutenda dhambi. Ujikane mwenyewe. Wazungu wanasema no gain, no gain, no pain, ama no pain, no. Kumbe mnajua Kizungu. Inasemaje? No pain, no gain. Kama hakuna maumivu, hakuna kufaulu. Mpendwa, wacha nikwambie, hata wale wako na six pack. Unaona six pack? Si mnajua six pack? Mimi nimevaa nguo kwa ile nisikie sana. Bwana asifiwe. Bwana fanyaga mazoezi, unakuta at least uko na nini? Six pack.
Lazima uumie, zile muscle lazima uzicrack, uzifanye cracking, uzifanye fracturing, ndio zijengeke. Bwana asifiwe. Ndio kuna mwili. Maandiko anasema atakayejikana nafsi yake ataiponya hiyo nafsi, na atakayetaka kuiponya lazima aiangamize. Wewe ambao unaniangalia, ni maisha gani unapenda? Ni ya kupendeza Mungu ama kupendeza mwili? Maana kupendeza mwili umpendeza shetani, na hakuna Mungu ndani yako. Utaenda uombewe. Unaweza kwenda hapa town ukatafuta wale manabii wako hapa town wakuombee wote. Ukitoka hapo uende Mavueni, upande gari ya kule uende uombewe, na maisha yabaki yale ya yabaki yale ya ni kadri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yako. Kama utamruhusu Kristo apate nafasi ndani yako. Bwana asifiwe. Akipata nafasi ndani yako, mpendwa, umepona. Hiyo nguvu itakuwa inafanya kazi ndani yako, itaagiza mazuri ya kutafute. Amen. Amen. Maandiko anasema Mungu ataamuru baraka ikufuate. Ama ikusema hivyo? Amesemaje? Ah. Amu kusoma hiyo Deuteronomy 28, Kumbukumbu la Torati chapter 28 inasemaje? Siku nyingine usipokuja na Biblia nitakutuma ukalete mzazi aje aeleze kwa nini huna Biblia. Tena uje ukiwa umemshika mkono ndio aeleze vizuri. Chapter 28 ya Deuteronomy inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote, sio baadhi, yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia wewe na kukupata. Bwana asifiwe. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Amen. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia ngapi? Moja. Lakini watakimbia mbele yako kwa njia ngapi? Saba. Bwana atafanya nini? Bwana, verse 8 inasemaje? Twende pamoja, verse 8 inasemaje? Twende pamoja verse 8. Twende pamoja verse 8. 1 2 3 go. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako na katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Ukitunza kufanya yote. Bwana asifiwe. Nilienda kutafuta nabii siku moja, nilipomwona nabii ananiambia, wewe ni mkali kunishinda mimi, wewe ni mkali kushinda sote hapo, unatafuta nini? Kama nimekuja kutafuta nini? Akaniambia rudi ukafanya mapenzi yako. Kuimba tu na yawe na yawe mapenzi ya Bwana. Na inaimbaje nyimbo? Inaimbaje? Ah, na yawe na yawe mapenzi ya Bwana na yawe inaimbaje? Mnaangalia kana kwamba hamuelewi hii maneno, hamnaelewa. Utaimba kuanzia leo mpaka mwaka ujao mpaka uishe, lakini usipofanya mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana hayatatimia ndani yako. Si unasikia ameni ni moja? Nasema usipotenda mapenzi ya Bwana, mapenzi yake hayatatendeka kwako. Mungu anasema ataiamuru baraka. Unataka amuru mahali hakuna mapenzi yake? Yeye anasema yeye ndiye anayetupatia uwezo wa kupata utajiri. Bwana asifiwe. Nikiangalia hapa naona matajiri tupu. Nasikia vile ameni imetajwa haraka. Nikiangalia hapa naona matajiri tupu. Naona watu na pesa zao. Naona watu na mali zao. Naona watu na magari.
Lakini je, wanatenda mapenzi ya Mungu? Hey, kama hamtendi mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kuamuru baraka ikutafute. Hawezi kuamuru baraka ikutafute. Bwana asifiwe. Hawezi. Usipotende mapenzi yake, usitarajie mapenzi yake yatendeke kwako. Ukitenda yake na yeye anatenda kwako. Usipotenda na yeye hatendi. Tit for tat. Anaitwa Mungu mwenye wivu na anapatiliza wana uovu wa baba zao mpaka kizazi cha ngapi?
Wivu.
Angalia hata yale baba yako alitenda, saa ingine generational curses. Huwezi zivunja na pesa. Msidanganye ati ulete dhabihu ya kuvunja laana. Laana haivunjwi na pesa. Pesa ni vitu vya kimwili, vitu vya roho ni vya kiroho. Usipotenda na yeye atende, ukitenda na yeye anatenda. Bwana asifiwe. Ukishoka na yeye anafanya nini? Anashoka. Usiposhoka haya hapo sasa.
Ashoki.
Ukigusa na yeye anafanya nini? Ukishika na yeye anafanya nini? Anasema ukitunza kufanya maagizo yangu yote. Hakusema baadhi, hakusema 99% ati oh, unajua mwanadamu si kamili. Nani amekwambia si kamili? Mimi ni kamili.
Amen.
Na unasikia hiyo amen ni moja. Nakwambia mimi ni kamili. Ati na yawe na wewe. Yule wimbo mjaupata, lakini unaimbaje wimbo? Na yawe na yawe mapenzi ya Bwana. Si mnaimbanga hapa? Unaimbaje? Sasa mnaimba tu yawe yawe hayo mapenzi, lakini hayawi. Mkimaliza nyimbo mnaangaliana kama Bwana ametenda kwa mmoja. Hakuna. Mnarudi mnaenda sehemu. Mwingine anaanza kuimba, hebu tuimbe wimbo pamoja. Bwana naomba. Imba kwa sauti. Imba kwa sauti.
Sitoki hapa
Na wewe mtatoka. Hebu endelea kuimba. Endelea kuimba. Aha.
Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Unasikia vile mmeimba, sitoki hapa usiponibariki, na mtatoka ule mlango bila mkubariki. Mkimaliza mnaangalia hivi, kila mtu ana matatizo yake aliyokuja nayo, na hakuna na mnatishia Mungu, mnasema Bwana usiponibariki sitoki hapa. Sitakola kamare. Ukimaliza kuimba unasahau umetoka na hukupata kitu. Hata ukiulizwa leo umehubiriwa nini kanisani, huelewi. Huelewi. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, wa kusahau. Mapenzi ya Mungu yawe na yawe ndani yako. Kwanza anza wewe. Mungu anasemaje? Nirudieni nami. Amesemaje? Alisema opposite. Au alisema atawarudia nyinyi ndio nyinyi mrudie. Alisemaje? Nani anaanza kati ya wewe na Mungu? Nani anaanza kati ya wewe na Mungu? Mungu amani awabariki sana.